Vipi shemeji? Doli ya jambo.
Wewe umetumwa nini?
Nimetuma nini shemeji? Wewe umesahau kama ulitoka nyumbani umeniambia mimi niangalie. Tena nibaki kukodoa. Nilikodoa kweli kweli shemeji.
Afu mimi nahisi wewe na mume wako nyie ndio mmesababisha haya yote. Oa. Yaani nyie walokole nyie sijui matapeli nyie.
Sasa utapeli gani? Wewe ulinitambia jamani. Ukaja nyumbani kwetu ukaniambia wewe ni mbaya. Ukajikakamua na kima 20 mayai juu, ukajifanya unatoa ua. Haya kiko wapi?
Hivi wewe umetumwa eh?
Mimi nimetumwa wapi? Wewe umesahau?
Alafu wewe na mume wako ndio mliosababisha haya yote. Nimesahau nini?
Umesahau? Umesahau kama ulikuja kwangu wewe?
Nimesahau nini? Kwa kuja kwako na kudhulumiwa hela zangu zinahusiana nini?
Sikia nikwambie shemeji. Mimi nilikwambia lakini shemeji yangu macho.
Oa. Mimi nishawaambia, yani nishakwambia, yani sasa hivi yani mimi yani nitawapelekea moto.
Yaani shemeji.
Wataisoma namba. Si wameamua kunichokoza? Si wameamua kunichokoza? Mimi Kristo wa kutapeliwa mimi. Mimi nitapeliwe. Yaani hapa sijaona mtu akunitapeli mimi. Yaani huu mtaa sijaona.
Nani shemeji unavyoongea hadi unatia huruma.
Pia huruma.
Shemeji. Nilikwambia mimi hawa binti wa kilokole wao umezoea vigodoro.
Nitakufanya kitu kibaya wewe. Wewe unajua mimi ninavyoniuma. Wewe unajua mimi ninavyoniuma? Eh? Wewe unajua nini wewe? Oh, sikiliza.
Shemeji.
Mimi ni zama mademo wa vigodoro. Wale mademo wa vigodoro sitoi kitu wala nini na wala hawajawahi kunitapeli, lakini hawa waambie wameyakanyaga. Yaani mademu zenu hawa wa kanisani wameyakanyaga. Mimi ndo Chris hapa mtaani na hii ni maskani, mwanamke haingii. Wewe kilichokuleta hapa nini? Kilichokuleta hapa nini? Ah, tembea.
Sawa shemeji.
Tembea nenda.
Mimi naenda lakini bado wapo.
Afu wewe mwanamke, oa oa oa. Oa.
Shemeji bado wapo, utawaona na kesho.
Oa tembea basi.
Au utakuja nyumbani utamkuta Doris.
Afu mwanamke mbona mieyuso sana wewe?
Doris kesho anakuja nyumbani karibu.
Wewe. Wewe. Ah, yaani watu wa huku ni umbea tu kutaka kufuatilia maisha ya watu. Sasa mimi nimetapeliwa yeye na muhusu nini? Pesa si za kwangu. Sasa hawa, yaani nitakayekutana naye. Sasa ni mwendo wa kuwapelekea moto. Yaani nikutana naye barabarani ni vibao. Yaani wanataka nirudishe roho yangu ya zamani. Unijui kama mimi nyang'au. Na wanao maskani haiwezi kukaa bila watu. Yaani hawa lazima kichimbike. Unakaeje bila watu hapa? Oa, vipi issue zinaendaje?
Mazingira kama kawaida, si unaelewa ilivyo.
Mzigo unatembea?
Natembea, sema nani pozo kaingia mitakati kule hivi akashtue wana kule.
Ah, kaingia chimbo kule. Sema maskani ya kule vipi na yenyewe inaendaje?
Akasawishie mambo. Kidogo sasa hivi nachangamka changamka, watu wote tunawakuta kibao hivi afu tunapiga zile zile ishi nini. Hey, mambo inatulia.
Ah, mwanangu sasa hivi maskani zimepoza.
Of course sio wana wako busy busy.
Sema huu mzigo ndo ulizingua huu mzigo wa kwanza huu. Maana ulikuwa si mabonye yale. Ila huu sasa hivi ah, huu fresh.
Huu hakika.
Unyama unyama.
Alafu ukigeuza na chini hapo yani nasikilizia. Oa.
Nakuaminia. Ile.
Tena kwa shtua wana.
Ah, samahani binti amenifanyia kitu. Ivoni. Oa, Ivoni njoo. Huyu binti kanifanyia kitu kibaya sana. Oa, subiri basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Safi tu.
Njoo tuongee hapa mara moja. Oa, songa naye mara moja. Njoo hapa, nini sasa?
Vipi?
Ndio nini sasa ulichokifanya?
Sasa mbona hivyo?
Nakufokea. Wewe hujui ulichokifanya? Wewe ulitaka niongee tu kistaarabu, yani niongee tu nichukulia poa poa. 160 nyingi hiyo.
Sasa
Mimi nimekupa hela ununue simu hata hujanicheki. Eh? Yaani unalizika tu vitu kama hivyo unalizika, afu nakuja kwenye mkesha pale unajichekesha chekesha tu, ushakula laki na sitini, si ndio?
Sasa Chris, sasa unaniuliza tu kwa upole. Mimi hela ulionipa ile 160,000 mimi nimetoa sadaka kanisani.
Sadaka?
Nikamtolea Mungu sadaka.
Sasa sadaka na mimi vinahusiana nini? Mimi nilikupa pesa ile ununue simu nipate mawasiliano na wewe. Inakuwaje unaenda wewe unatoaje sadaka kitu ambacho tumekubaliana? Oa, oa. Sema nyinyi mnataka watu wawili. Yaani sisi watu tunaokaa maskani mnataka tuonekane wabaya. Yaani jamii tuchukulie ile sisi wakorofi sisi, yani ndio mnachokitaka. Lakini kumbe wenye makosa ni nyinyi. Yaani mimi nakuamini binti mlokole, yani nakupa pesa ukanunue simu, afu unafanya vitu vya ajabu.
Nimetoa sadaka kanisani. Alafu Chris, sasa wewe hela ile nimetoa na nimetoa sadaka kanisani. Wewe hutaki kubarikiwa wewe? Wakati unaambiwa hivi ukimtolea Mungu sadaka, unafungua madirisha ya mbinguni, unajazwa baraka. Unapata miela zaidi ya ile. Umetoa 160,000, mimi nikanunua simu, mimi nimemtolea sadaka Mungu. Unashangaa kwenye 160,000 unapata milioni 100. Sasa wewe uone kama hiyo baraka kubwa hiyo?
Milioni ngapi?
Wewe unamchezea Mungu kumbe.
Milioni 100?
Unapata milioni 100. Yaani ile 160,000 ukitoa sadaka una milioni 100, unashangaa unapata mia.
I see. Kwa ulienda kutoa sadaka kanisani.
Mimi nilitoa sadaka kanisani.
Yaani mwanangu hapo nikipata milioni 100 si pale kanisani vyombo vile. Vile vyombo mimi nanunua, yani madrums manini, yani pale ampati shida. Milioni 100.
Mungu wa ajabu anabariki.
Sema nini? Hilo tuachane nalo. Maana da mimi nilishikwa na hasira tu nilivyoona hujanitafuta afu hela yenyewe nimekupa nikajua umenitapeli. Kwa hiyo naomba unisamehe kweli Ivon. Mimi najikuta na hasira.
Sasa hasira hasara, Biblia inasema mwenye hasira anakuwa mpumbavu. Hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo ukiwa na hasira wewe unakuwa mpumbavu.
Kwa mimi mpumbavu sio?
Sijakutukana, nimesema Biblia inasema, sijakutukana.
Sasa nisikilize Ivon. Unajua mimi nikwambie kitu kabisa. Sisi ni watu wazuri sana. Lakini nyie ndio mnasababisha jamii tuone vibaya. Kwa mfano kama hapo ulipokuwa umefanya hivi, mimi ningefanya tukio, watu wangeniona mbaya. Lakini kwa kuwa umeongea hivyo, anyway, mimi nitatafuta pesa nyingine au nitakununulia simu nyingine. Au una mpango gani kuhusu hilo?
Hapo unisaidie tu ununulie nyingine.
Una uhakika?
Sasa hivi na uhakika.
Utanunua simu kweli?
Yaani sasa hivi nanunua simu.
Haya sawa, kwa sasa hivi sasa nakupataje?
Sasa hivi ukitaka kunipata we dili na Kakapati. Yaani ukitaka tu mimi mpigie Kapati, ukitaka kuja kanisani, yaani wewe kila kitu malizana na Kapati.
Pati yule yule roho yake mbaya yule.
Amna.
Mimi naona yule rafiki yako yule mliyekuwa naye kule siku ile. Nani yule?
Doli.
Doli. Yule ndo rahisi. Rafiki yako si mnakuwa karibu, Pati anabana sana yule.
Hata yule mtumie. Alafu nilisikia sikia kama kwenye mkesha siku ile ulikuwa na miadi naye. Mkesha uishe muondoke. Mimi nilisikia sikia tetesi.
Kuondoka sikunisindikiza tu kama hivyo, si unajua mimi nilikuwa mgeni, wakati mwingine njia inachanganya, ilikuwa tu labda kuondoka tu nani. Kwani ulivyosikia vipi kama
Nilisikia.
wewe nani alikwambia?
Mimi nilisikia.
Ivon. Yaani Ivon, kwa hilo ondoa shaka. Yaani yule Doli mimi ni kama rafiki tu, yani sina nani. Unajua mimi pale kanisani, yani mimi nakufurahia wewe. Nakuamini wewe. Yaani mimi nikikuona tu pale, yani nakufurahia, napenda tu nikuone. One hivyo unatembea tembea basi ndo nasema oh, Ivon huyo. Yani ukiwa unatembea tembea vile basi mimi nakufurahia, afu nakuamini. Ivon eh? Sisi wanaume bwana waga tuna aibu kidogo.
Sawa.
Tunajua mimi mambo sijazoea ndo kwanza
Sawa, hamna shida.
Sio Sasa mimi nitakununulia simu afu na kanisani nitakuja, sawa?
Sawa, hamna shida.
Nikiona ngumu nitakupa hela tu kabisa, sawa?
Sawa. Sasa Chris, mimi naomba niondoke.
Sawa.
Nachelewa na kuenda.
Haya, hilo uko vizuri.
Asante. Haya, kwa heri.
Haya Ivon, sawa. Haya basi jamani. Haya Ivon.
Bye. Aiboni. Toto hilo. Kweli mimi nina bahati. Yaani mimi nina bahati, nilijua nimepoteza. Lakini kwa namna hii
Mwanetu. Mwanetu sema nini mwanetu? Mwanangu mwisho siku unazingua sana ndo nini vile mwanangu hapo unanicholesha. Sasa pigo gani zile? Yaani mtoto anakuja huko Bwana Yesu asifiwe sijui manini nini hata anabwela bwela sana. Alafu mwanangu mbona kama shule hazieleweki hizi mwanangu?
Oa, siku hizi unanielewa sio?
Sio kukuzoea mwanetu. Hebu angalia ile pigo mwanangu.
Yule kalamba 160 yule.
Sasa nawe unaona wewe feli. Unaona wewe feli. Haya ukienda kwa kina Mwajuma nipe, shilingi ngapi unatoa? 3000 tu chamaliza kazi. Sasa mwanetu unaanza kufeli hapa mwanetu.
Oa. Yule tayari kashaingia kingi, kashakubali.
Ah, issue sio kuingia kingi mwanetu. Unasikia? Ya mazingira mwanetu unapotea. Umiza ndonga mwanetu. Umiza ndonga, tumia akili.
Oa, oa mwanangu we.
Mbona wauni hatupotei?
Tunakoelekea.
Wauni tumesimama, tumenyooka sio kama vile.
Mimi madem zenu hao hata siwaelewe.
Oh, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Oa nini?
Mimi nakuja kukuachia hii maskani mwanetu. Yaani mwisho wa siku naona sikuelewi.
Niachieni. Mimi na vijana wengi, mimi nina maswaiba wengi.
Unaenda kupotea mwana.
Yaani hata ukiondoka hapa maskani bado itaendelea. Kwani wakati wewe haupo hapa si maskani ilikuwa inaendelea? Mwangalie macho mekundu.
Eh, poa unachukulia poa.
Dawa yenyewe hujala. Sema mwanangu.
Unachukulia poa. Sio kama hivyo. Yaani mimi nimekumind kinoma. Alafu mimi natembea.
Kona nikataa sio? Au sio?
Ah, wewe pigo zako.
Ah, umepokelewa mjini unajikuta kontawa.
Ah, we nini wewe bana?
Au sio?
Wewe mwenyewe hivyo.
Na hilo tambala lako kama askari nani kule wa Vietnam kule. Umeweka tambala mwamba, unajiona mwamba. Sisi kitambo hizo pigo mwanangu. Yaani unakopita wewe sisi tulishapita. Hayo mazingira mimi nitaseti tuna kama unajikataa jikatae. Mi wana wapo kibao hapa. Nasema nini bwana, vitu vizuri kama vile nikaende nikachukue mademu 3000 3000 wakati kanisani kuna mademu. Sasa hivi ni mwendo wa kwenda kwenye mikesha kupiga foengo na nini nipate mademu wa kilokole. Kwanza wale bado hoja hawajadailuti niambia nini?
Niambie siku ya mkesha, maana nasikia na wewe ulienda, ilikuwaje?
Siku ya mkesha bwana, Kristo alikuja pale akawa anataka kumuita Duli waondoke, akawa anashindwa. Mimi niko pale. Akawa anatikisa tikisa tu kichwa. Kwa hiyo ikashindikana kuondoka.
Yaani na kunitambia kote, kumbe hata kumwambia alishindwa.
Ndio hivyo alishindwa.
Haya. Nasikia na wewe mama ulipewa 160,000 kwa ajili ya simu.
Hey, alikwambia. Mimi alinipa hela, alinipa 160,000. Siku hiyo nashangaa tu mtu anakuja ofisini kwangu. Mimi nikashangaa. Vipi amepajuaje hapa? Ananiambia akaelekezwa na watu. Basi mimi nikampokea. Tukawa tumekaa pale tunapiga piga stories hapa na pale. Nashangaa mtu ananipa hela 160,000 nikanunue simu. Mimi nikachukua. Na ile hela mimi nikaenda nikatoa sadaka kanisani yote.
Na kuhusu simu sasa inakuwa
Bwana, mimi nilimwambia simu nimetoa sadaka kanisani.
na akakubali kila kitu.
Ndio hivyo.
Yes, ni watu wa Mungu jamani, kwa nini sasa mnakula hela kabisa?
Kwa hiyo kusikia nikwambie, kuna wakati mwingine Mungu anafanyaga, analetaga pesa kupitia hivyo, anaweza akamtumia yoyote yule. Kwa hiyo yeye ametumiwa na Mungu, mimi na imani ametumiwa na Mungu. Haijalishi kwamba yeye ni nani, ametoa hela katika mazingira gani, ila mimi ninachojua yule ataokoka.
Jamani, shetani ametumia mbinu hizo, anajua kabisa nyinyi mnapenda hela, akapitia kwenye hela.
Sio kweli. Kwa imani yangu mimi ninavyoamini, Mungu amemtumia. Na kwa Mungu anamtumia kwa sababu anamvuta polepole ili aingie kwenye wokovu.
Haya, nayo kuhusu simu sasa inakuwa
Mimi ndio hela nishatoa sadaka.
kwa hiyo simu imebaki tu.
Amesema kulipa hela simu nyingine.
Shemeji yangu kweli kafa kauza jamani.
Hey, amekufa kauza kwa nani?
Asikwako na asitili.
We, samahani. Wewe sio mimi.
Jisemee wewe, lakini Doli unajua moyoni mwake kuna nini? Si kwako na Doli si.
Mtu mwenyewe malaya yule anamtaka Dole, anataka mimi. Ila malaya wake fika mwisho.
Sasa yeye ndo atajua kati ya wewe au Doli achukue nani.
Hawezi kumchukua yoyote kati yetu. Zaidi tu atapambana na kanisa. Yaani yule ajiandae tu kuwa shemasi kanisani. Lakini
Unaweza wewe unaweza ukajitoa, lakini hujui moyoni kwa Doris kuna nini. Labda akashampenda, akishabadilika unakuta anakuwa mke wake, anakuwa mume wake.
ila Dole naye nitamshangaa wewe na yule kaka.
Si anambadilisha. Watu wanaolewa na machizi na wanabadilika.
Ila kweli kweli anaweza akaokoka yule akawa moto usiopoa.
Sembuse huyu. Ah, sasa
Kwa hiyo yule atakuwa mwinjilisti, afu Doris ndio mwinjilisti.
sijui awamu hii hela ya kukupa ya simu sijui atakupa.
Kaka Pati. Kiukweli kama binadamu nimegundua nilikukosea. Ukizingatia wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu ambaye tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi mimi na wewe. Umenishauri mengi, lakini huu wakati naona kama vile tumekuwa tofauti kwa sababu ambazo mimi hata kiukweli sizielewi na sio za msingi sana. Na hata juzi pale wakati nimefika nimekuta mnakunywa chai, nikawafanyia fujo. Ile ilikuwa ni kama fujo kwa sababu mlikuwa kwenye bajeti zenu, mmebudget kwamba wewe na familia yako mtakula hicho, lakini mimi nimekuja nikafanya vitu ambavyo havitabiriki. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya kuvurugwa, akili yangu ilivurugwa kwa kweli kaka, sababu nilichokipitia kwa wakati ule kilikuwa ni kigumu. Maana nimeuza TV yangu kama siku ile umenishauri nisiuze, lakini kwa jeuri nimeenda nimeuza, wale mabinti nimewapa hela, lakini sikupata chochote, sikuambulia chochote. Kwa hiyo yani akili yangu ilivurugwa nikawa sielewi. Yani hata ile asubuhi wakati nakuja pale kwako, yani nilikuwa niko vibaya kweli kweli brother. Kwa hiyo kaka Patrick, mimi kiufupi tu mimi naomba unisamehe kwa sababu mimi ni binadamu kama binadamu wengine, na muungwana akitambua kosa hurudi na kutubu. Na mimi nimerudi kwako kakaangu, naomba unisamehe, yaishe.
Mimi kwangu Chris, kwa kuwa umeshajitambua na ushaomba msamaha, kama Mungu anasamehe, anasema tusamehe 7 mara 70. Kwa nini nisikusamehe? Ila kikubwa Chris cha kufanya, natakiwa ubadilike, mgeukie Mungu, kwa sababu hali uliyokuwa nayo sio nzuri kabisa na wala haipendezi. Wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali sana. Kila kipindi napokuja na kushauri naona uko tofauti. Nadhani yale ambayo umeyapata umeshajifunza, ndio maana umekuja kuomba msamaha. Kwa mimi sina budi ya kukubali msamaha wako. Mimi nakusamehe clear kabisa, ili isipokuwa geuka, mtumikie Mungu.
Ni sawa kaka unavyosema. Mimi kwanza nishukuru kwa kunisamehe, pia niombe hata shemeji mwambie anisamehe, yani niombee radhi kwa shemeji, najua naye pia nilimkera. Lakini kaka, mimi mpaka hapo bado kuna kitu kinanichanganya. Ni sawa unanishauri kwamba mimi niokoke, nimgeukie Mungu, niachane na mambo ya mapenzi. Lakini ukiangalia mimi kama nishaanza kupenda vile, yani katika hao mabinti wawili, yani nahisi kama nawapenda.